Tupo kwenye hamasa za klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea tarehe 15 ambapo mtinange utakwenda kupigwa wakitupa karata yao ya tatu kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mtumishi huyo hapa. Bana, babangu mchungaji wa Simba, naam.
Mchungaji wa Simba. Yeah.
Natamani kufahamu hivi huwa unaongoza pia maombi katika kuiombea timu yako?
Kila kitu, kila kitu.
Bana, safi sana.
Kila kitu.
Naam.
Kwanza hii nilikuwa nayo siku nyingi sana wewe. Kwa jamaa walioanzisha ile koma mimi mmoja wapo.
Ah, safi sana kwa familia.
Yeah. Hii familia hii.
Bana, tunapiga stories za kifamilia kabisa.
Katika mtu ambaye anaanzisha hilo koma na mimi nimo.
Safi sana. Naam, kuelekea mchezo wenu wa Jumapili tarehe 15 ambapo mnakutana na CS Sfaxien kutokea kule Tunisia, moja kati ya timu ambazo ndo mabingwa wa kihistoria wa kombe hili la shirikisho.
Ndio wa kwanza.
Kama mashabiki mnaingiaje kwenye mchezo huo?
Ni mechi ambayo ni ngumu lakini Simba atashinda. Simba amejiwekea utaratibu wake kwamba ndani ya National Stadium ya Benjamin Mkapa kwamba anatafuta pointi 9. Mechi zake zote ambazo Simba unamwona na robo finali, huaga anapoteza point, anatafuta pointi 9. And then akaenda nje ya nchi huaga anatafuta sare au kama atapata ushindi hiyo ni ziada. Lakini siku zote Simba huaga anatafuta pointi 9 ndani ya Benjamin Mkapa. Na hizo za Benjamin Mkapa ndo zinambebaga siku zote kwenda robo finali miaka yote. Yeah. Kwa hiyo hawa jamaa wanakuja Jumamosi, Jumapili wanajua kabisa wanakutana na timu namba 7 kwa ubora barani Afrika ambayo ndani ya Benjamin Mkapa kumfunga, kushinda kwake ni kawaida. Na wanalijua hilo. Na ndio maana wamewahi na hisi wameingia leo kwa ajili ya kujipanga kwa ajili ya mechi ya Jumapili.
Naam. Hii kuingia mapema, mmeingia nao sawa. Nyie mmetoka Algeria, wenyewe wametoka kule Tunisia na mmefika nao ikiwa ni kama siku 4-5 kabla ya mchezo. Hamuoni kama wameuchukulia mchezo huu kwa userious mkubwa sana kutokana na michezo miwili ambayo wameipoteza?
Wanachukulia vile kwa sababu kwanza wamefungwa mechi, yani wamecheza game mbili na zote wamepoteza. Simba kacheza game mbili kafungwa game moja. Na Simba akicheza Benjamin Mkapa, triki ambazo anazitumiaga kushinda ni tofauti na timu zingine wanavyochezaga. Nyie hamjajua kitu kimoja. Simba akicheza Benjamin Mkapa, ule uwanja yeye anaona kama ni wa kwake ile ujenga yeye. Tofauti na Yanga akicheza. Yanga akicheza Benjamin Mkapa ule uwanja kama mgeni. Ndio maana Yanga akicheza nje ya nchi anacheza vizuri kuliko akicheza Benjamin Mkapa.
Unaona kama Simba.
Simba akicheza Benjamin Mkapa anacheza kama niko kwenye uwanja wangu leo jenga.
Hii inatokana na nini?
Confidence na marehemu Benjamin Mkapa kusema nitajenga uwanja. Simba ndio aliyesababisha Benjamin Mkapa kajengwa.
Kumbe.
Historia ile tulipata ile.
Yeah.
Ya ile historia kwamba baada ya kutua pale
Akaona watu wengi sana
kwa ile kusema nitajengea uwanja. Kwa hiyo ile DNA ile mpaka leo Simba inatembea nao kwamba uwanja wa kwake. Ndio maana Simba kwenye press umesikia hata leo pale anakuambia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa hatoki mtu. Yaani kwamba ni kwao. Yanga ukimsikia Ally Kamwe hawezi kusema hata siku moja kwamba Benjamin Mkapa hatoki mtu. Maana yeye anakuwa kama mgeni. Kwa hiyo Benjamin Mkapa hata uingiaji wa watu wengi, wana Simba wanahamasika sana kuingia uwanjani hata kama pale Simba haifanyi vizuri. Wanajazana uwanjani. Yanga pamoja na msimu huu kufanya vizuri, watu uwanjani kwa waendi. Sasa wewe niulize, Yanga amefungwa karibu game 3 sio ngapi mfululizo. Niambie leo waambie aende uwanjani, wataenda kweli wana Yanga? Hawaendi.
kwa shida sana.
Kwa hiyo sijaona Ally Kamwe akitisha press kuambia watu game hiyo, game itakao kuja hiyo nyingine. Acha hii ya Kongo. Sijui atakaje kuambia watu waende uwanjani. Na ikiwa wana Yanga wenyewe uwanjani hawana uhuru kwa kwenda uwanjani. Kwa hiyo wana wakati mgumu sana. Haya mashindano ni mashindano ya Simba, sio leo tu. Miaka yote Simba akicheza haya mashindano yanakuwa na msisimko. Pili, hata CAF wenyewe wanaitwa CAF, wenyewe wanaitwa kwamba wanaita Simba kwamba ni timu yao. Maana ndio timu yao ambayo kila wakati ni robo finali. Kuna mabango unaonaga pale Benjamin Mkapa yale ya Total. Yale yanakuja kwa sababu Simba anafanya vizuri kwa muda mrefu zaidi. Kwamba hatua za awali mpaka robo finali, kwa hiyo CAF wanafanya business kwa kupitia Simba Sports Club miaka yote. Yeah.
Okay. Na nafasi yenu sasa kuingia robo finali. Mara nyingi mmekuwa mnaishia pale. Mnajizatiti vipi kwa msimu huu muone kama labda mnaweza mkavuka hiyo hatua ambayo mpaka mmepewa jina la mwaka robo?
Safari kuna kitu kipya kinakuja. Simba safari hii tunamuona akicheza finali na Zamalek. Hata kocha wa Zamalek baada ya kutoka kucheza na National, baada ya mechi kuisha, aliulizwa ni timu gani ambayo unaweza kwenda naye finali, anasema naiona Simba. Na sijajua ni nini kwa sababu anaiona Simba. Hata mimi nimeiona Simba. Nyie mnajua juzi Simba amecheza mpira mkubwa sana. Pamoja na kupoteza ile game, lakini ndio game ambayo Simba alicheza mpira mkubwa sana. Alicheza mpira mkubwa, yale ni matokeo ama makosa ya kimpira ndio yaliyotokea. Kwamba unajifunga, hujajiandaa, unakuja unaadhibiwa tena. Lakini siku ile Simba alicheza mpira mkubwa sana.
Na ile mechi ilistahili Simba ashinde. Sema mistake za kimpira zimetokea, tukaadhibiwa. Lakini Simba walicheza mpira mkubwa. Na mimi nahisi Benjamin Mkapa Simba atacheza mpira mkubwa zaidi ya ule.
Bana.
Yeah.
Na lakini unajua kwamba Sfaxien ni mabingwa wa kihistoria, amechukua mara 3 kombe hili.
Sawa, pamoja na hayo lakini sisi tumemfunga bingwa wa mara zote National Benjamin Mkapa. Tumemfunga Wydad, tumemfunga Berkane, tumemfunga Kaizer Chiefs, tumemfunga Kaizer Chiefs, tumemfunga Orlando, tumemfunga Wydad, tumemfunga Zamalek. Hakuna timu ambayo haijafungwa Benjamin Mkapa. Benjamin Mkapa ni makaburi ya watu ambao ni wakubwa. Sasa nikwambie mechi ambayo ilikuwa ni kubwa kuliko zote ni mechi ambayo Al Hilal ametoka kucheza kombe la dunia la klabu bingwa. Ametoka kucheza na ameshika nafasi ya tatu. Lakini akatua Benjamin Mkapa na akafungwa akaacha point.
Na mchungaji, watani vipi? Watani wanapitia njia ngumu sana. Huwa unajaribu kuwaombea mara moja moja unapopata nafasi.
Yanga anapita kipindi kigumu kwa sababu gani? Wachezaji wamefikia mwisho, ila wao wanawalazimisha waende. Ndio shida hiyo tu. Wamembadilisha Gamondi lakini wamefanya makosa. Leo wamemleta Side. Wamemleta Saidi, timu ambayo ni ile ile. Kwa pale ubadilishaji wa pale kwa wabadilishe wachezaji, wafanye reshuffle kuleta wachezaji wapya. Lakini ukiendelea na wale bado utaendelea kuumia tu. Ndio shida kubwa ambayo iko ndani ya Yanga Afrika. Yanga Afrika kinachowasumbua watakiwa wafanye reshuffle wachezaji. Shida ya makocha haipo. Makocha wote ni wazuri, wachezaji wamefikia mwisho. Dube hawezi kupa kitu kipya tena. Huyu unayemuona Chama hawezi kupa kitu kipya tena. Pacome hawezi kupa kitu kipya tena.
Namtaka Pacome.
Azizi, hizo ni kwa story tu. Story hawezi mtu kuchukua yule. Pacome, Azizi, watu wote hao ni watu ambao wamefikia top. Sasa hivi wanachukua ku drop na bahati mbaya sasa hivi wame drop. Simba Yanga inabidi afanye reshuffle apate wachezaji kama aina kina Mzize. Hawa watano Yanga inarudi katika ubora wake. Shida Yanga watu wamechoka. Energy imeisha, sasa wanalazimisha. Ndio maana kwa walikuwa watu wengine wanadai kwamba wanatumia nguvu zingine ili waweze kupata nini? Ushindi, maana umri umeenda, wametumika kwa muda mrefu, ikibidi wapate wachezaji wapya ili waweze kubadilika. Ya.
Huioni Yanga ikiingia robo finali msimu?
Nafasi yake ile ile ndio ya mwisho. Ndio tamaliza hivyo hivyo kwa mwisho.
Asante.
Asante, Mungu awabariki sana.